Mko aje watu wangu? Good afternoon everyone. Hope you are doing fine. I'm also doing good. Welcome to my channel. In case you are new here, karibuni sana and make sure you subscribe to my channel. Na kama umefika hapa, hakikisha una like. Hakikisha una hit that like button, hit the notification bell, ndo hata nikiupload usikuwe unashangaa kumbe kwani uli-upload lini nini nini we vitu kama hizo. You just hit the notification bell so that anytime I upload you get to be notified on time. Yo, watu wanapewa haki zao, Watu wanaendelea kupewa haki zenye ni zao, Hmm? OT mtu wa kutumwa, OT mtu wa uchawi uchawi, OT mtu wa uchawi uchawi, Ameamua watu wenye wanafaa kupelekewa Bravo, yeye ndo anatumika, anawapeleka. Aliweza kuchukua Champe na akaweza kumpelekea Bravo of course. Na hawa wasee ni watu wenye wanafanya kazi za kiugaidi, Kazi za kiugaidi. Hao ndo wanawake na wao. Sasa saa hii ataumia peke yake. Ngoja Freddy amshike tu hivi, Kidogo tu, Hata wapitane tu kwa barabara atajua hajui, Cause vituko zenye anafanya ni vituko hata wewe mwenyewe ukisikiliza sikiliza tu unaona huyu mtu anatumika vibaya, anatumika vibaya. And hao watu ndo ninakwambia hata wanafaa kukuwa ndani kitambo sana, wanafaa kukuwa wamewekwa ndani, eh? Hawafai kukuwa wanazurura zurura wakiwa free. No, they need to be inside the jail. I mean, wanafaa kukuwa na rotia jail, Kazi yao huku ni kutumwa tumwa, kazi yao ni kufanyia mavingumu, Kazi ya uchawi. Yani, I don't think watu kama hao wanafaa kukuwa free. Kumbuka wanashika mtu mwenye hata hana makosa yoyote, Wanamshika, wanampelekea Bravo, anaenda kufanya vituko na wao, anaenda kuwa harass, anaenda kuwapea drugs, anaenda kuwapea oh my. Wanafanyishwa kazi yenye hawafai kufanyishwa kiugaidi. Like seriously, OT ni mtu wa kupelekeana. OT ni mtu wa kufanyia mtu kama wazingumu kazi, eh? Mtu kama Bravo, You guys. OT mahali atapatikana ambiwe Freddy anamtafuta mbaya. Freddy anamtafuta juu chini, Juu chini, na usicheze na Freddy. Freddy si mtu wa kuchezewa by the way. Is a full DCI kama venye mnajua. Na Freddy akisema kitu anafanya, anaifanya vilivyo, anaifanya venye inafaa. So I don't think there is need ya yeye kujificha ficha. OT hata ukijificha ujifiche wapi, bora tu haujaenda mbinguni, atakupata tu, lazima atakupata. Yes, mwenye ataona OT amwambie Freddy anamtafuta juu chini, na akishampata hivi ataozea jera kama wenzie, ataozea jera. Si kama wenye wanatumi, si ni kama wenye tu wanatumika na OCS, eh? Si ni kama tu hao OT on a hot soup. Ukishapatikana hivi, eh? Mark my words, ukishapatikana hivi, yani ujiconfuse tu hivi mpitane na DCI Fred, that will be the end of you. Itakuwa end of you kuwa mraia. Yes. Iko haja gani nikufiche? Iko haja gani? Kazi yako ni kupelekea Bravo watu. Unatumwa huku, unakimbia kimbia, unakimbia kimbia, unampelekea watu. Na wao watu wanapelekwa, wenye wanapelekwa wanaenda kuumizwa.
Wenye wanapelekwa wanaenda kufanyishwa kazi ya kiugaidi. Hauyuko pazuri. Hata wewe siku zako numbered. They are numbered. Kama za wengine, kama kina OCS. Siku zako zimehesabiwa. They are numbered. It will be the end of you. Saa zenye mtapatana na Freddy hivi akose kukuachilia. Utakuwa unaimba wimbo ingine hapo hujawahi imba. Yes. Kazi yako ni kukimbia kimbia. Let me tell you, Oti, eh? Unaona hii kazi ya uchawi, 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 uchawi here and there. It will lead you nowhere. Wewe ndo utakuwa unaumia. Kina Mavingumu wako Zanzibar, wanakula maisha yao vizuri, wanafanya uchawi zao vizuri, na wewe ukishapatikana kitakuramba. Kitakuramba. Anyway guys, if you are there watching, hakikisha una subscribe, hakikisha una like hii video, drop your honest opinion. What do you think? OTI anafaa kufanyiwa nini? For me anafaa kushikwa apelekwe ndani kama wenzake. Anyway guys, make sure you subscribe. Till next time, I have to say bye bye.